Mashariki mwa nchi. Na kama ilivyo desturi yetu, lazima uwe umesikia kipindi cha vitabu vya unabii ambacho leta kwenu na Evangeliste Fikirini. Na bila shaka kweli tulishinda mpirikapirika ya kutinda msiba ya ndugu yetu msikilizaji wa kipindi hiki kabisa, Mzee Elia Mwalimu Rubungenga aliye mchuruzi wa petrole pa Mlongo, miaka ilimalizika, sasa ni marehemu pale Lubumbashi pale kasi kwa leo na kilio kamalizika leo. Hivyo ndivyo nimempoteza mpendwa rafiki kabisa wa karibu, na mwimbaji amekwisha kutuburudisha. Abandu b'omugoroba, watu wa jioni ni wagumu zaidi. Bila shaka tusome neno la msingi mbele tuombe. Juma jana tunazungumzia pembe, pembe ambayo inakufanya vita, pembe ambayo inainuka kwa ajili ya maisha yako, usitishwe. Zekaria 1:18 tulisoma, nami nikainua macho yangu nikaona natazama pembe ine, nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Amen. Zilizowatawanya. Asante Yesu, umekubali magharibi tuwe mbele zako. Asante kwa ulinzi wa mchana wote kutwa. Bariki neno naliombea baraka, weka uvuli kwenye neno. Wasikilizaji wote nawaombea, vike nguvu za utendaji. Sasa sababu roho yako awe mwalimu kwetu jioni, aguse na tende kwa jina la Yesu, amen. Muda wa leo tuna vipindi vingi vitatu leo. Hapa ni saa 11 kabisa, dakika ni 31 majira za hapa. Baadaye tuna kipindi cha grupe ambacho nitakuwa mwalimu tena na venter, na usiku tuna makesha usiku wa manane. Kazi nzito, taji msaada wa maombi kila wakati unapolala utukumbuke pia. Na tulizungumza habari za mwandikaji wa kitabu cha Zekaria, kiliandikwa Yerusalemu na Zekaria ndiye mwandikaji mwenyewe. Na tulizungumza habari za pembe inayokufanya vita, inayokutawanya, inayokutosha kumsingi wa imani. Hiyo ndio ilikuwa fundisho la juma jana, na ndio andiko. Tuongeze andiko hili aya yake. Kitabu cha Kutoka ni pale tutapata fundisho letu leo, pembe inayofanya vita na wewe. 14:13 ya Kutoka. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu muone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo, kwa maana hawa Misri mnawaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Amen. Asante sana. Pembe na ni habari za Israeli kama unavyozijua, beko mkutoka sasa Misri wakiongozwa na Musa, na walipofika karibu ya mto, karibu ya bahari, walifanya kambi. Na pale kwenye kambi, kumbe nyuma yao Farao akachagua farasi moja, alichagua farasi wanaokimbia mbio, wepesi kukimbia. Alichagua farasi wepesi kuruka shimo. Alichagua farasi wepesi kuepa mishale, na wapanda farasi, na alifuata na magari. Haleluya, kufuata na magari. Pembe nainuka juu ya Israeli, na wana wa Israeli Wakitulia, walitazama nyuma, waliona pembe ya vita inafika. Asante sana. Na wanamwambia Musa, ewe Musa, kwa nini tulikuambia ungelituacha tuwatumikie hawa watu? Na kuna makaburi Misri huko, kwa nini umetuleta huku tuangamie jangwani? Na wakaanza kulia, wanaogopa. Mbele kuna bahari, ngambo ya pili kuna kilima, na nyuma pembe zinatokea kufanya vita pamoja na wao. Asante sana. Usemi na upendelea sana ya aseme, waliofu, walifadhaika, walikata tamaa. Asante sana. Na jibu la Musa ni moja moja. Musa akawaambia msiogope. Neno la kwanza Musa alilowaambia, msiogope. Tulijifunza neno usiogope. Tosha mtu woga. Kumbuka Yesu wakati anatembea juu ya bahari na wanafunzi wanapiga yowe, anawaambia msiogope, ni mimi. Kitabu cha Mwanzo 50, wakati Yakobo anakufa, Israeli watoto wanakwenda wanaogopa, wanakumbuka mabaya walifanya juu ya Yusufu, lakini Yusufu anawaambia siwezi tenda mabaya, msiogope. Usiogope vita, usiogope vita, vita vinavyoinuka juu yako usiogope. Tumesema iwe vita vya magonjwa, pembe inuke, usiogope. Iwe uchi, usiogope. Aiza vita vya madaraka kanisani, usiogope. Au madaraka kwenye kazi ya waliokuja nyuma yako wanainuliwa sasa, usiogope, usiogope. Wewe tazama, tazama Golgotha. Maombi ni jibu, maombi. Pembe inayopiga vita juu yako, usiogope. Labda ni kazi imeharibika, usiogope, usiogope. Musa akawaambia msiogope. Ya, simameni tu. Neno la pili, simameni tu. Ndugu, simama na wokovu tu. Usiogope mawimbi, usiogope zoruba, ziwe za uchi na njaa, ziwe za upangai, ziwe za madeni, ziwe za magonjwa, ziwe za nini, usiogope. Wewe simama tu. Ile pembe inayofanya vita juu yako, hata katika huduma yako, usiogope. Simama, simama wewe, simama tu, simama, simama. Mmoja anasema simama, fanya vita pamoja na mfalme, bendera tuishike iliyo ya wokovu. Simama, haleluya. Ya, simama, fanya vita pamoja na mfalme, bendera tuishike iliyo ya Mwokozi. Mwenyezi huongoza majeshi yake huku, pigana na adui kwa jina lake Yesu. Pigana na adui, simama, fanye vita, usiogope. Mungu akamwambia Musa, vita unavyoviona, vita si vyenu, vita ni vyangu mimi. Hiyo vita nyamazeni kimya, vita ni vyangu mimi. Usijipiganie mwenyewe. Pembe ya jirani imeinuka juu ya mipaka, usipigane wewe. Wewe nyamaza kimya, simama tu na wokovu. Yeye atosha. Wewe nyamaza kimya tu, yeye ni jibu. Haleluya. Ya, siogope, simameni tu. Mkono wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo Simama na wokovu, uone kile Bwana atakachokifanya. Usitangetange mara kwa wafumu, hakuna msaada huko. Katika pembe nayo kwa wafumu hakuna msaada. Simama na wokovu tu, Yesu atosha kuwajibu. Ya, sikia magote, sikia dale ya pale ulipo dasakani, simama imara. Simameni tuta Justine, simameni imara. Ivasanto, simama moja na mfalme, bendera tuishike iliyo ya Mwokozi. Ya, kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Anaongeza hao, hiyo pembe inayofanya vita na wewe, kesho utaiona. Maana Zekaria amesema anayegusa katika jicho, anayekwenda kugusa mteule mwana wa Mungu, amegusa katika mboni ya jicho la Mungu. Sikumbuke Shadraki na Meshaki na Abednego ilipoinuka pembe juu yao, wale kwenda kuwatupa ndani, moto kawaramba. Kumbuka habari za Danieli. Danieli asubuhi Dario alipolamuka, Danieli amesimama, ile pembe ziliinuka juu ya Danieli, mnamo batupe ndani, aseme simba zikawashambulia, zikashindana nao. Hasa wewe, hasa mimi, simama, siogope. Haleluya. Ya, hatupigania yeye, hatupigania yeye. 14 yake. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Acha fanya vita, acha kufanya vita, acha kufanya vita, acha kutoka muimani sababu ya pembe zinazoinuka. Yeye Bwana kazi yake ni kutupigania. Haleluya, haleluya. Kazi yake ni kutupigania. Yesu Bwana we, simama imara, kazi yake ni kutupigania. Sikia ndugu Johni, sikia, sikia maneno haya. Asante sana. Hamtawaona leo wala milele. 14, 15. Bwana akamwambia Musa, Bwana akamwambia Musa, mbona mnanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Ambia Israeli kwenda mbele, pana kafurege kakurudi nyuma. Wewe kwenda mbele, angalia mbele, tazama mbele. Askari hodari banampiga risasi ukifua, hapana kumgongo, mkifua, maana alikuwa mbele, shujaa. Simama, kwenda mbele, kwenda mbele na wokovu. Usitazame tena Misri nyuma ulikotoka, usitangetange. Wewe simama na wokovu, angalia mbele sasa. Volea, angalia mbele, maana muda tunao ni mchache. Tuko karibu kufika ng'ambo, tuko karibu kuvuka, tuko karibu kumaliza mwendo, maliza mwendo, na tabu tulioipata tuipokee thawabu yetu. Haleluya. Asema shetani amejua kwamba muda ni mfupi unaobaki sasa, anabaki na muda mchache kwa ulimwengu. Sasa ndio maana analeta macho yako haioni kwanza, hauoni yaliyo maulimwengu leo, hauoni. Tazama leo gisi wanawake wanakwenda uchi, fungula telefoni uangalie, hauoni. Tazama, tazama, pepo imezuka, imeingia ili kuingiza vijana katika tamaa. Watu wanakwenda uchi, wanakwenda kwa matendo za ndoa uchi hadharani, hana haya tena. Maana shetani ameleta haya yote ili kwamba apotoshe wateule wake. Lakini wewe muamini, tazama mbele, endelea mbele. Mungu anamwambia Musa, wewe mwendelee tu, mwende mbele, na mbele kuna jaribu kubwa, kuna bahari ya Shamu. Lakini Mungu anamwambia songa mbele, endelea. Ya, tuhimizane, tazama Goligota, Tazama Goligota, sirudi nyuma tena, pamoja na mawimbi, pamoja na vita. Katika huduma mna vita, katika ndoa mna vita, katika mna vita. Sasa wewe kazi yako, tazama mbele. Haleluya. Kwenda mbele, kwenda na wokovu mbele, maana tuna muda mchache tu karibu kufika ngambo ya pili, ngambo ya pili. Nawe inua fimbo, sikia, inua fimbo yako, kanyoshe mkono wako juu ya bahari. Ndio maana aliwaambia mwende mbele. Anamwambia Musa, mikono mna nini? Mikono mna fimbo. Sasa inua fimbo, sitarukingama. Inua fimbo, haleluya! Inua fimbo, inua fimbo, piga fimbo juu ya bahari. Ya Yesu Bwana we. Fimbo ya Musa ikakata bahari. Fimbo ya Musa ikakata bahari, kata bahari, na Israeli ikavuka pakavu. Tangu siku hiyo hadi leo, hiyo bahari haijagawanyika tena, na itagawanyika. Musa aligawanya, anagawanya, anakata njia pasipo njia. Ndo kazi ya Mungu, yeye ni kukata njia pasipo njia. Pembe napozuka, Wakorintho wamesema nini? Asema jaribu lifikapo, iko anaandaa mlango wa kutokea. Hata pembe ziinuke, anaandaa mlango wa kupigania, anaandaa mlango tupitie. Piga mafimbo juu ya bahari, na bahari ikagawanyika. Israeli ikavuka pakavu. Walipofika ngambo ya pili, una nini? Kamata fimbo, piga juu ya bahari. Akarudisha fimbo juu ya bahari. Fimbo ile ile iliyokwenda gawanya maji, fimbo ile ile ikafunga maji. Haleluya! Ya fimbo ya Musa kwa Misri kwenyewe mbele ya Farao ikawa nyoka, ikameza nyoka zote za Farao. Kwa bahari ya Shamu, ile fimbo ikawa funguo ya kufungua bahari. Ile fimbo ikawa funguo ya kufunga maji. Fimbo moja ikameza nyoka, fimbo moja ikafungula, fimbo moja ikafunga. Haleluya! Ana uwezo yeye, ana uwezo yeye, ana mamlaka yeye, anatosha maishani mwetu yeye. Ya, asante sana. Ya Yesu Bwana we. Pembe wana wa Misri walipokuja kufika, nao wanaingia mwa ile bahari. Walipofika mwa ile bahari, Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, zile farasi na wapanda farasi na wenyeji wa vita wote wote. Ndio maana amesema simama, fanya vita pamoja na mfalme, bendera uishike iliyo ya wokovu. Asema shindano letu hili litakwisha siku moja. Hivi vita tunavyo vitakwisha siku moja, siku moja. Kazi ya shetani kutaka kutuepusha na msingi wa imani ili atujerute. Ndio maana anazusha jaribu za hapa na pale, lakini wewe simama, angalia mbele, tazama, angalia mbele. Wale unawaona wanaopigana vita na wewe, kesho hautawaona tena. Yesu Bwana wewe. Ulimwengu, mwimbaji 275 anaimba, ulimwengu ni huu humu matatana kuchoka, nikihitajiki kitu nafadhaika bure, lakini siku ile kubwa nitapomuona Mkombozi, natumaini sitakosa thawabu ya. Lakini siku wewe simama, tuna wokovu, usitazame nyuma.
Wewe simama na wokovu, usirudi nyuma. Wale maadui unawaona hautawaona tena. Mungu anapigania mtu mwenye kusimama ndani ya imani. Anapigania mtu mwenye kusimama ndani ya imani. Maana amesema sitaacha mjaribu ushindwe na jaribu. Na jaribu lifikapo anaandaa mlango. Mke wako anaweza kuwa jaribu nyumbani, mke anasimama kuwa jaribu, Bwana akainuke kuwa jaribu nyumbani, watoto wakainuke kuwa jaribu nyumbani. Buzaru Bungenga, uliza Elia Rubungenga leo, nini kimemletea maiti kulala leo Rubungenga kuiacha dunia? Nini? Simama na wokovu, maana adui wa mtu ni yule wa karibu na yeye, ni mtu wa nyumbani. Simama na wokovu, sema na wokovu, sema na wokovu. Kawaambia msiogope, simameni tu muone mkono wa Bwana. Simama ndani ya Kristo, simama ndani ya Bwana. Acha kutangatanga, acha kuyumbayumba. Magharibi uko muzinifu, magharibi uko mbulevi, magharibi uko mbafumu, magharibi uko wapi? Ndo shida. Magharibi uko maombi. Mungu ajibu mahitaji hayo. Utachelewa na mahitaji hayo, utachelewa. Wewe ukisimama imara, anapigana vita na wewe. Yesu Bwana wewe. Pembe kainuka ikatawanya Israeli. Israeli ikatawanyika. Nebukadneza kainuka akafanya vita na Israeli na Wayahudi, akawanasa mateka, akaja nao utumwani. Pembe ikatawanya Israeli na mji ukawaki maganja ukiwa na hizo pembe leo zinaendelea kututosha muimani, kututawanya katika imani. Utashangaa na wachungaji wengine leo zinakuwa ni pembe katika huduma za wengine. Mabishope panakuwa mapembe ya kutawanya wengine, inakuwa ni jaribu kwa wengine. Wakristo wanakulana meno katika baraza, mna kelele. Mabaraza za kanisa mna kelele. Kanisa zinakuwa pembe za ndugu, haziko za kiroho tena, zinakuwa za ndugu. Kanisa baki ndugu. Yesu Bwana we. Kanisa ya familia, baba mchungaji, mtoto ndio atakuwa mchungaji. Kichwa shangazi atakuwa mchungaji. Haushangai kanisa liko hapa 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 hapa. Lichungwe na mtu mwenye kwa Amerika. Wanaombea mchungaji mwenye anakalaka Amerika na kanisa liko hapa. Unasikia? Sema neno hayo. Ndio hasara hiyo na shida hiyo. Sasa wewe simama na wokovu. Simama na wokovu. Pembe ndogo kainuka. Hizo pembe zikainuka zikafanya vita. Lakini Mungu anakuambia jioni ya leo, wewe usiogope, simama tu imara na wokovu. Hawa maadui unawaona hautawaona tena. Iwe ni pembe ya uzazi, Yesu ni jibu. Simama mko Yesu, yeye atatenda. Iwe matumaini, yeye ni jibu, atajibu. Kwani pembe ya uzazi, yeye ni jibu. Pembe ya kuolewa, hiyo ni jaribu mbele yako. Usiogope. Usiogope, usitagetage kumsharati, usitagetage wapi. Wewe simama tu. Yeye ni jibu, ataleta Bwana, ataleta bibi. Ikiwa ni madeni atakulipia yeye. Yeye ni tajiri, anaweza yeye. Haleluya. Ya, ikiwa umenyang'anywa, wewe nyamaza kimya. Mwache apigane vita. Usijipiganie wewe, atapigana vita. Ambia Musa nyamaza. Ewe Musa nyamaza, hauna waona, hautawaona tena. Na usiogope. Asante sana. Mungu akubariki mpendwa. Sikia ndugu Bombe, simama, simama imara. Simama imara, usiogope. Usiogope. Kumbuka kitabu cha Wafalme, yule mwanamke Mshunemu alipoambia watumishi wake, mtoto anakufa, jaribu linafika, pembe nainuka. Ambia watumishi, panda farasi, twende tumuone Elia, tumuone Elisha Karmeli kule amekwenda biko na Gehazi. Na anawaambia msipunguze mwendo njiani, muongeze mwendo twende, msinipunguzie mwendo wa farasi mpaka tufike Karmeli.
Usipunguze mwendo sababu ya pembe hadi tufike ukomo wake, maana taji ziko mbele yetu. Usipunguze mwendo, usipunguze mwendo wa safari, usipunguze mwendo wa imani, ongeza imani. Kama ni kufagia kanisa, chochea. Kama kuomba, omba. Kama utoaji, toa. Kama kutembelea wagonjwa, fanya huduma hiyo. Shughulika na watumishi, kazi ya kusafirisha watumishi, shughulika nayo. Tukaribu kumaliza mwendo. Pembe zinazoinukia leo ni kutaka kututosha kwenye msingi, tuderute kwenye msingi. Lakini neno moja tu, wewe simama imara na wokovu, maana Yesu mlangoni yuwaja. Yuwaja Masia, sasa yuwaja Masia. Usimama imara, hapo mbele kuna mazuri. Mungu akubariki, akujalie neema. Tuzipane salamu zetu leo jioni. Tuanze na Pasteri Magote akiwa pa Uganda pale. Naona iko na bipe, tuko hewani. Tuko hewani. Nilikuunga kabisa na unakuwa unanifuata mia kwa mia pa Uganda pale. Tuone ndugu Bikuku Lape akiwa pa Kigali. Majela pale pale pa Kigali. Santo Mwindi pa Mobaporo. Moba Kirungu Santo. Pastor Nkulu. Pastor Kulu Pasei pale na kanisa la Sei lote pale pamoja na ndugu Benjamin na jamaa lake. Ya mama Natali, mama Yodi pa Moba pale. Mungu awavike nguvu, awajalie neema. Eninga ya pa Misisi pale, ndugu ubarikiwe sana. Ndugu Inosa Sadiki pia pale ubarikiwe. Hata tuone mmekuba tuchamura mnaambia kwa Fizi leo. Mungu akujalie neema ufanikiwe. Tuone Bombe. Tuone Bombe. Jamala Mdekere pa Katongo pale. Acha tuone majina Reverend Pastor Fikirini wa UTMC pake pa Kigongo. Ubarikiwe majina. Mungu akuvike nguvu. Tuko karibu kumaliza mwendo. Na hakuna vya kanisa huko, oh siba fulani. Hakuna. Hakuna. Mambo ya kanisa ni vya ulimwengu tu, vya ulimwengu. Bombe paka Bimba na mke wake Dasara. Macho, sasa watachoka. Barikiwe sana. Ya ndugu Sara, baada ya Sara 45 yote pale. Pastor Ndegea, Mzee Karumba. Barikiwe sana. Asante jamaa la Fikirini lote mlipo. Panyarugusu pale Nyamgema, karibu sana, tunakusubiri kabisa. Mungu akujalie neema. Ya turuke Gwisi Bitawa Bonde pale ulipo. Asante sana. Kuigonga pale ulipo, Kishumba pale ulipo, barikiwe sana. Mayoboro barikiwe. Tonelea pale Tazini, Feza pale ulipo, Nyamgema Desire, tuone ndugu Mamdada Sakani ya Papi Mlongwe, Patrick na Zaitune pale mlipo. Arwaka pia barikiwe. Jabala Mashimango lote mlipo, neema ya Kristo kwenu. Ndugu wale mbarikiwe sana. Kundi siri lote. Baruti Pasange na Elize Pabukavu pale. Mkutano wa Injili waenendeni tarehe 22 mwezi huu pa Kalundu, mnalikwa. Karibu. Karibu sana. Karibu. Karibu. Pascal mbarikiwe sana pa Kalundu. Papa Biteza, Mungu akuvike nguvu. Na ndugu Maneno Musa mbarikiwe. Tuone Magambo pale Mbashi mbarikiwe. Acha tumuone ndugu Timote ulipo na Johnny Side. Mbarikiwe sana. Ndugu Niko Danyota, neema ya Kristo iwe kwenu. Tuone dakika mbili zinasalia kwenye jukwaa. Tuone ndugu Francois, ndugu Franco Asani ulipo. Mungu akuvike nguvu. Na wale ambao tukutaja mbarikiwe sana. Hata Jeremy pa Canada uvikwe nguvu na Bwana. Neema ya Kristo iwe na wote ambao wametusikia. Papa Tatate, kaka bwa mkubwa Tatate, Mungu akuvike nguvu. Huyu ni kaka yangu Tatate na mzee wa Mary. Neema ya Kristo iwe na wote ambao wametusikia na wale ambao tukutaja hatuwezi kumbuka wote. Amani iwe kwenu na Mungu awapiganie. Simama na wokovu, hata kama jaribu zingelifika, pembe zingelikuinukia, wewe simama imara. Simama imara. Bwana ni upande wetu, anatupigania. Na wanaokupigania, wanaokuinukia kesho Hautawaona tena. Asante Yesu, umetukubali. Bariki ibada ya magharibi, bariki usiku wa manane makesha, na iombea baraka kundi sina liombea amani. Bariki sote, amani yako upande wetu, walio kwa Moba, walio pa Amerika, Kenya, kwa Uvira, Daktari Msasa, mama paka Vivira, na ombea baraka, amani yo kwao, neema ya Kristo izungie sote. Kwa sababu utaona nchi yetu pia na wagonjwa, mwana mama Sakani aliko umguse kwa madhaifu ya mili, uwe jibu la karibu ndani yake. Ninaamini utakuwa upande wetu Baba na siwana. Bado zinazosalia uzipike nguvu, mwamba na Mwokozi wangu. Amen.